Watu wawili wamepoteza maisha yao baada ya kusombwa na mafuriko usiku wa kuamkia leo. Katika kaunti ya Mombasa, mmoja wa waathiriwa alifariki baada ya nyumba yake kusombwa na mafuriko huku mwathiriwa mwingine akibebwa na maji katika eneo la Igembe, kaunti ya Meru alipokuwa akielekea nyumbani. Haya yanajiri huku zaidi ya familia 100 zikisalia bila makao katika eneo la Tigania, kaunti ya Meru baada ya mafuriko kusomba makazi yao. Kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo, mto Adhoana katika eneo la Tigania ilivunja kingo zake na kufurika maboma ya wakazi. Mafuriko haya yamewaacha wakazi sio tu bila makazi bali pia chakula. Wakazi wameomba serikali kuwapa msaada wa dharura wa chakula, magodoro ya kulalia pamoja na mavazi haswa kwa wanafunzi. Naibu County Commissioner wa Tigania West Faith Murage amewasihi wanakijiji kuwa waangalifu zaidi huku wakiwaahidi kuleta msaada kutoka kwa Msalaba Mwekundu.
Kitu saa 6 usiku ikaendelea mpaka asubuhi. Kuamuka kitu kama saa 8 hivi nikaona nyumba karibu sote siko karibu kuloa maji. Nikasikia kwanza nyumba moja maji yameingia ndani, nikatoka nje, nikaita watoto, tukatoka nje tukakaa kando. Baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa barabara. Huko kwa barabara pia maji huko ndiko imejaa sana zaidi.
Last week maji inaingia kwa maboma. Sasa ile maji imeingia kwa maboma, unahamia kwa jirani yule yako karibu, maji inawafuata mpaka huko. Sasa kama sasa hizi nimehama boma kama nne. Sasa hata nimechoka, hata nimeacha manguo kila mahali. Mfugo yangu ingine imepotea, hata sijaona, ni ng'ombe tu nimeona moja.
Vile tuko hapa, siwezi sema tumewaletea chochote, okay? Mi nimekuja kujionea na macho yangu, mmeona nimechukua a lot of videos, a lot of photos. Tumechukua majina hapa because kitu ya kwanza tunajua mumehamia kwa majirani, sio? Huko kwa majirani umehamia, huna chakula umepeleka huko. So kile naweza promise tukiwa na wapi nani James? Hapa ofisi ya mheshimiwa. Ni tutafute chakula haraka iwezekanavyo, na najua tukishirikiana na ofisi ya mheshimiwa tutapata chakula.